Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Taha, na leo tutaitizama hii aya 114. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fataala Allahu al-maliku al-haqq wala ta'jal bil-Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuh. Naam. Fataala Allahu al-maliku al-haqq wala ta'jal bil-Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuh waqul rabbi zidni ilma. Aya hii imegawika sehemu tatu. Sehemu ya mwanzo fataala Allahu al-maliku al-haq. Sehemu ya pili wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuh. Na sehemu ya tatu waqul rabbi zidni ilma. Na zote zimeunganishwa kwa wao al-atf. Taban kitu cha mwanzo hii kilichotajwa hapa ni utukufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fa basi ina maana hii natija iliyokushazungumzwa huku, fataala taala Allah, fataala Allah, basi ametukuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapokutana neno taala minake min al-ulu, wa juu kabisa, hakuna a'la minhu. Ametukuka kwa kila jambo, kwa sifa zote za ukamilifu. Na kama tulivyosema jana, fataala wa subhana wa tabarak hii inaonyesha nini? Tamajjad, majd wa azam, ta'zim Allah, na utukufu wote uko kwake. Fa basi taala Allah, na akataja sifa mbili, na kama ndio mfumo wa Qur'ani sana, mara nyingi huja kwa sifa mbili katika sifa za Mwenyezi Mungu, ukuwekea sifa mbili hapa, ukuweka sifa mbili hapa na hapa na hapa. Mara nyingi katika mwisho Raufur Rahim, Ghafurur Rahim, hata katikati Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa huwa al-azizul hakim. Na hapa fataala Allah al-malikul haq. Mbili, dozi ndogo chukua kwanza dawa jura mbili, kwamba ukae nini, utafakar, utafute maana maneno mawili haya katika sifa za Mola Subhanahu wa Ta'ala, al-ulu wal-haq. Fataala Allahu al-malikul haq. Al-malik imetumika kama mara saba hivi katika Qur'ani. Moja hii al-Malik, fataala Allahu al-Malik al-Haq. Utaikuta ya pili unaposoma Surat al-Hashr mwisho kule, huwa Allahu alladhi la ilaha al-Malik al-Quddus. Hapa ni katika sehemu ambazo nini imetajwa sifa kadha kwa pamoja: Al-Malik al-Quddus, as-Salam, al-Mu'min, al-Muhaymin, al-Aziz, al-Jabbar, al-Mutakabbir. Subhanallah amma yushrikun, huwa Allah al-Khaliq al-Bari al-Musawwir. Sifa tatu pia zimetajwa baadaye, lahu al-asma al-husna. Lakini mara nyingi huwa inakuja nini? Al-Malik al-Haq, Al-Malik hapa al-Quddus, aliyetakasika kabisa, qadasa, yule utakatifu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, al-Quddus. Lakini hapa kakupa sifa mbili, fataala Allahu al-Malik al-Haq. Kadhalika ukiwacha Surat al-Hashr, Surat al-Jum'a, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-Malik al-Quddus al-Aziz al-Hakim.
Hapa zimekuja aya nne pamoja, Al-Malik Al-Quddus. Lakini tunapokwenda katika surati Al-Qamar, mwisho unakuta fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, mfumo malik fa'il mubalagha katika almulk, inda malikin muqtadir, mwenyewe mfalme subhanahu wa ta'ala, huko peponi inda malikin muqtadir. Kwa hivyo tumeona katika hii sura hii na imekuja katika Al-Hashr. Al-Hashr na Jumaa katika juzu ya 28 ziko jirani pale, haiko mbali sana. Zimepita sura mbili alafu ikaja Jumaa, Malik pia imetajwa na hii tunaiona sasa hivi katika sura nini? Sura Al-Qamar. Alafu tunajua katika sura Al-Fatiha zaman kuna nini? Alhamdulillah Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Malik. Na Malik wa Malik ni moja takriban, na kwa maana kuna qiraa zote mbili. Malik alladhi yamlik, mwenye kumiliki, na Malik ni mfalme, na mfalme ni mwenye kumiliki kila kitu, amri kwake. Wa amrullah aqwa min ayi amr baina alkafi wan nun, kun fayakun. Na alafu tukitoka hapo ndio tunakuja katika sura Al-Imran, qul illahumma, sema ya Muhammad, Allahumma malikal mulk. Ikawa sifa zote mbili ya Malik na mulk zimechanganyika. Wewe ndio mwenye kumiliki ufalme wote, mulki, milki yote iko mikononi mwako. Qul illahumma malikal mulk, huwa malikul mulk, naam. Na kwa hivyo yafalu ma yasha, anafanya anavyotaka, wa yahkumu ma yasha, na anahukumu anavyopenda mwenyewe, wa yahkumu ma yurid, anataka mwenyewe, wa yudhillu man yasha, anamdhalilisha mtakaye, wa yuizzu man yasha, anamtukuza mtakaye. Qul illahumma malikal mulk tuti lmulka man tasha, unampa falme wewe malikal mulk. Usije ukasema kwamba tuti lmulka unampa falme man tasha, unayemtaka. Basi sasa na wewe malik almulk, wewe unampa mulki tu mtu, hakuna malik almulk ila mwenye Mola Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kumiliki ufalme wenyewe. Kwa hivyo anatoa ufalme anampa mwenye mtu anayemtaka. Mwenyezi Mungu sifa zake haumtoki ufalme wake, wala hampi mtu ufalme wa kiungu alikuwa nao mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, bali yeye anagawa ufalme wake na kila kitu kiko katika control yake, under his control Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kwa maana ukaona nini malikul mulk, qul illahumma malikal mulk tu'ti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha. Fataala Allah, alikuwa juu anafanya anachokitaka, anampa ufalme, sio anamnyang'anya tu, anamnyang'anya kwa nazi. Na nazi siku zote kutoa kwa nguvu kitu, maana alikuwa mfalme ananing'inia, hataki kuacha ufalme wake kwa kila njia. Neno naziati, nazi maana nini? Lazima utumie nguvu katika kuvuta kitu ukakitoa, ukakichomoa, ukakivuta. Ndio maana yake, ndio kama nazi ruh, ujambua khuruji ruh, hujaipa sifa yake kule utokaji wenyewe wa roho, lakini atakaye nazi maana yake shoti uvutwe. Sheikh Kasim kapiga sana mfano kuchimba daa pale, atia unga dona kidogo hivi, akitokeza kichwa dale unapenyeza kwa chini, shoti mbane kwa chini ndio uweze kupata ikatoka kwa uzuri, sio? Kadhalika naza. Kwa wale zamani tukiletewa masinia ya halua hapa, shoti vidole kwanza unavitia ndani ili upande ukata pande. Yaani walikuwa wakataji wazuri na warushaji pia wanaokiandalia wakiandalia walikuwa pia mahodari. Umwekea sahani hivi, sio kama huisimamisha hivi, ukipenyeza mkono na kuachia mafuta, na kama haujenda vidole ndani haitakuwa nazi tena, na vikipenya ndani ikapinda kwa chini, basi pande lote linafuata. Hiyo nini? Mfalme akishika ufalme hataki kuondoka bwana, mwambia basi ondoka. Kila njia bora apinduliwe auliwe, lakini hauachi. Kwa hivyo nini nasema la malika mulki tuti mulka wa tanzi'u, unamnyang'anya kwa nguvu.
Man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha, unamtukuza mtakaye, unamdhalilisha mtakaye, lakini yote unayofanya biyadika alkhair. Hajanyang'anya ufalme ile kwa kheri yake, wala hajapewa ufalme ile kwa kheri yake. Naam, biyadika alkhair. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anaposema fataala Allah almalik alhaq alhaq, basi Mwenyezi Mungu yeye anamfanya tajiri fakiri na anamfanya fakiri tajiri, na anafanya anavyotaka. Allah subhanahu wa ta'ala anamdhalilisha mtakaye na kumtukuza mtakaye, anampa ugonjwa mtakaye na kumponesha mtakaye. Hivyo Mwenyezi Mungu akamfanya tajiri na maskini kwa yoyote anayemtaka mwenyewe Mwenyezi Mungu, yafalu ma yasha wa huwa almulk fataala Allah. Ikiwa yeye ni mfalme anafanya mambo yote haya, basi ametukuka sana, fataala Allah. Na tena malik wenyewe alhaq, alhaq thabit, thabit ni haki, kinyume cha batil, haki alhaq thabit almustaqir alladhi la yazul, hauishi kabisa ufalme wake wa kuendelea moja kwa moja subhanahu wa ta'ala. Qawluhu alhaq, naam, kauli yake haq, wa hukmuhu haq, na hukmu yake haq, wa wa'duhu haq, na wa'di anotoa haq, na vile anavyofanya Mwenyezi Mungu yote ni haki. Na kwa hivyo haqiqun ni true, na inampasa kila mmoja antujitanab nawahihi, ajiepushe makatazo yake, na inampasa kila mmoja an yutamathalu awamiruhu, amri zake zitekelezwe na kufuatwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haqiqun bi an yurja thawabuhu, na ufalme wake unampasa kila mmoja aombe thawabu zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa yukhafu iqabuhu, na kuogopwa ghadhabu zake na malipo yake, lianna huwa almalik alhaq daim, mwenye haki ya daiman kabisa Subhanahu wa Ta'ala. Fataala Allah, tanzihu Allah, kumtakasa Allah, watamajjada wataqaddasa. Allah subhanahu wa ta'ala Qudus, ametakasika, mtukufu, asiyepungua na udhaifu wote au doa lolote hana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana dhati yake, dhatuhu khassa, laisa hunaka, hakuna yeyote dhatun ka dhati llah, dhatihi, yani nafsi yake Mwenyezi Mungu tofauti na sifa zake tofauti. Na ikiwa kuna sifa wakati mwingine za binadamu anakuwa na sifa ambayo Mwenyezi Mungu pia na sifa ile anayo. Kwa sababu kama mfano ukisema mtu karimu, basi ukarimu wake sasa na ukarimu wa Mwenyezi Mungu. Mtu ana rehma kidogo, rahim, lakini rehma yake kama rehma Mwenyezi Mungu. Nasema sisi Khaliq, muumbaji, na Mwenyezi Mungu amekiri kwamba wako waumbaji, lakini uumbaji wa binadamu wa uwezo fulani tu, kiwango chake cha uwezo. Sasa na kuumba kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwenyewe kasema fatabarakallah, ametukuka Allah, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, mbora wenye kuumba. Kwa sababu binadamu akitengeneza kitu huwa khaliq, khalaqa shay min adam, katengeneza kitu from kitu ambacho kilikuwa hakipo, na Mwenyezi Mungu khalaqa min adam pia. Lakini binadamu ukienda kile alichokitengeneza, nipenda Sheikh Sharawi alipotoa mfano kwamba binadamu kafanya kikombe, au sio? Sikatengeneza, akaenda akachukua udongo akafanyika, akaufinyanga, akaugonga, akapiga moto, akafanya nini mpaka akafanya chombo kikombe, au sivyo? Lakini khalaqa almawjud min adam, la min mawjud, katengeneza kitu kutokana na kitu kipo. Katengeneza kikombe kutokana nini? Kutokana na hii, kutoka mwisho anaishia kwenye udongo. Tayeb, na udongo kutoka wapi katengeneza? La, kaikuta tayari min mawjud. Lakini Mwenyezi Mungu huo udongo kaumba mwenyewe, ulikuwa kwa kwanza la min adam.
Huwa tabarakallah ndo ahsanul khaliqin. Halafu asema huyo kikombe alichokitengeneza uwezo wake wa kutengeneza kikombe kikabakia vile vile, la hawezi kukikuza au kukifanya kiwe kidhaifu, au wala hawezi kusema kwamba wewe sasa hivi toa mtoto kuwa haiwezekani. Lakini binadamu uwezo wake ndio huo, akifanya kitu kisha kwa vile vile. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema naumba mtu, alafu anaambia wewe kuwa, wewe toa mtoto mwingine, alafu mwambie yule afanya kikombe afanye kikombe jike na dume haiwezekani. Lakini Mwenyezi Mungu kaumba, subhana subhana, tunaona subhana kuja hapo, subhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, ametakasika Allah aliyofanya nini, juz pea mbili mbili, kullaha mimma tumbitu ardh wa min anfusihim wa ma la ya'lamun, wala ardhi inavyotoka mbingu na vitu na nafsi zao watu binadamu na vitu wasivyovijua vingine. Sasa hivi tumeona sisi hata nini vitu non living things, vitu sikuwa na uhai vina dume na jike, ma electrons na protons na nini, au sio? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anavyoumba akasema wewe nimekuumba mwanamke na mwanamume, na nyinyi wenyewe toeni zaeni watoto kutoka nyinyi wenyewe. Haya, mtu atengeneza kikombe akizalishe au akifanye hichi kikombe dume, hichi kikombe jike, hakuna. Haya, unaona uwezo wa binadamu ni Khaliq kaumba kitu. Haya, viabuduni, viacheni vikusaidieni hivyo mliovitengeneza, mlivyoviumba, kama tulivyoambiwa wenye kuabudu masanamu na nini, hivyo mliovitengeneza mkaviumba, viacheni vikuteteeni sasa hivi kama mnaweza. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala huwa ametukuka uluu yake kwamba yeye yuko juu katika kila kitu, kiko chini, na kwa hivyo lazima tufuate sheria anazitoa mwenyewe. Huwa almunazzil, na mteremshaji yuko juu, anamteremshia almunazzalu alayhi, na kwa hivyo anatakiwa afuate amri yake, kwa sababu qauluhu alhaq na hukmu alhaq. Na ndio kwa maana tulipokwenda katika Surat Al-Imran tukaona Mwenyezi Mungu anasema taala, anaambia waambie hawa taala ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Taalau sio maana yake taalau njoni juu, njoni taalu, maana moja taali njoo, lakini taalau ukisema taalu fi'il amri njoni, lakini taalau alfi'l ya nini? Alulu, pandeni juu. Mekana sheria zenu, alqawanin alwad'iyya, man made laws zimefanywa na binadamu. Kwa hivyo ukichukua hukumu ya binadamu Mwenyezi Mungu hataki, anataka watu wapande juu wachukue hukumu yake mwenye Mola. Wala tahbitu, msishuke chini, ila mustawa tashri'i al-ardh, sheria za ardhi. Ndio kwa maana nataka waamke wapande juu katika utukufu wa Mwenyezi Mungu, wachukue hukumu zake zisizobadilika daima. Qul ta'alu, yani pandeni juu, wacheni kukaa chini na hukumu zenu. Hii ndio maana sio mje tu, mje na mpande juu, mfuate sisi tulikuwa juu. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kwa nini? Kwa sababu ya kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, mkawa khair, mko juu kuliko wengineo, ikiwa mtafuata. Kwa hivyo taala, upandeni juu, ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, iwe nini bainana wa bainakum, alla ta'budu illa Allah wala tushriku bihi shay'a, msimshirikishe kabisa, kwa sababu ukimshirikisha wewe Mwenyezi Mungu ukatafuta Mungu asiyekuwa Allah, khalas mshajidhalilisha nafsi yako. Kwa nini? Kwa kukifanya kitu kisichostahili kwa Mungu kakifanya ndo Mungu. Kwa hiyo pandeni juu, mjue nani wa kumwabudu, yule muweza kila jambo, huwa almaliku alhaq. Fataala Allah, kwa sababu yeye ametukuka mwenyewe na anataka na nyinyi mjitukuze kwa kufuata amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Fataala Allah almaliku alhaq. Kwa hivyo aya ya 114, fataala Allahu almaliku alhaq, hichi kipande cha mwanzo.
Basi ametukuka Allah mfalme wa haki, na kwa hivyo yeye ni mfalme wa haki. Na kwa hivyo ikiwa ametukuka hapa kwa kutuambia kwamba ameteremsha Qur'ani, kwa nini Qur'anan Arabia, na kateremsha sheria zake na katuelezea kama zilivyokuja aya zilizopita namna gani adhabu waliopata na maonyo waliopata kaumu mbalimbali zilizopita, ili nyinyi msifanye kama hivyo. Kwa hivyo jirakibisheni, mche Mwenyezi Mungu na mfanye mengi yalikuwa mema, na mfanye ili nini mpate daraja za juu, mfikie kwa Mola wenu awe radhi na nyinyi. Fataala Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu fa inakuja maana. Kwa hivyo fataala Allahu al-malikul haq, na yeye amekuteremsheni wahi uliokuwa una uaminifu ndani yake wote, kutokana na lauhu mahfudh ndani, namna gani ilivyokuwa ikilindwa, na ikatoka ikaja kwa Baitul Izza fi samai dunia, halafu ikaja ikachukua al-Amin, nazala bihi ruhul amin, akamshushia Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwaminifu, rajul nini as-sadiq al-amin, msema kweli na mwaminifu, akakufikishieni ujumbe huu uliotoka kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo leo mtapoulizwa masuala na mwenyewe mkakataa kufuata haya kutokana na mwaminifu mkubwa kabisa na uaminifu wote mkafikishiwa jambo hili, na akabainisha haki yake Mwenyezi Mungu huwa al-haq, alafu mnakuja kukataa. Kwa hivyo mtapopambana naye siku atakuulizia limanil mulku liyawm, limanil mulku liyawm. Ukitaka usitake utasema lillahi alwahid alqahar. Limanil mulku liyawm, lillahi alwahid alqahar. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia fataala Allahu almalikul haq wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqdha ilayka wahyu. Anaambiwa nini? Wala anasema hapa nini? Wala ta'jal, usifanyie haraka. Kufanya haraka kitu, kufanya kitu kabla wakati wake. Subiri wakati wake ufike. Wala ta'jal, usifanye pupa na haraka, usifanyie haraka hii Qur'ani. Wala ta'jal bilqur'ani min qabli, kabla an yuqdha ilayka wahyuhu, kabla haujamalizika wahi wake, ufunuo wake. Ngojea mpaka asome amalize Jibril. Usifanye pupa. Unaona kila mmoja kitu anahamu nacho, kitu anataka asije akasahau, asije neno kwa neno kasema la ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muzammil. Sikiliza kwanza. Ndio kwa maana ukienda katika sura al-Insan, sura al-Qiyama, anasema ni kule la tuharrik lisan, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi ajal, usiharakishe mdomo wako na kutaka kumfuata kila anachokisema Jibril hapo hapo. La tuharrik bihi lisanak litajala bihi, usifanye haraka kwa kufanya pupa na haraka. Inna la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, ni juu yetu ya Muhammad kukusanya Qur'ani yote, wa qur'anahu wa qira'atuhu, yani kusoma kwake, tutakusomea sisi. Fa idha qara'nahu, basi tukikisomea baadaye, fattabi' qur'ana, fuatishia baadaye, utajiona maneno yanatoka wenyewe. Mwenyezi Mungu atakujalia peke yako. Namuulize mtu yote akaye asikilize speech ya dakika 10 nzima, halafu ambaye asema neno kwa neno kama ulivyosikia, anaweza? Abadan. Lakini Mwenyezi Mungu inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Wewe fuatilia baadaye utaona mambo yanashuka tu. Sanuqri'uka fala tansa, tutakusomea hutosahau. Sanuqri'uka fala tansa, tutakusomea wala hutosahau. Kwa hiyo usifanye pupa, usifanye haraka, ngojea, kwa sababu ukichukua kabla hapo alafu ukawacha mingine utapata jawabu ya kutosha la kuwajibu watu. Ukija ukasahau kitu kaponyoka wakati ukitaka kufanya pupa da.
Ngojea taratibu. Sisi kama uwezo wa kukufanya wewe ulikuwa nabii ummi ukaweza kutoa hikma zote hizi katika kuja katika Qur'ani, basi tunaweza kabisa kukufanya wewe uwe ushahifadhi tayari, na hii miujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anaambiwa usifanye haraka, na kama ilivyokuja kama katika hizi aya anasema nini? La tuharik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayanahu. Halafu hii juu yetu sisi kubainisha na kueleza kwa uwazi kabisa makusudio ya huu wahi ulioteremka. Wala ta'jal bilquran min qabli an yuqda ilayka wahyu. Kwa hivyo طبعا sisi tumehifadhi Qur'an, na nahnu nazalna dhikra inna lahu lahafidhun, tumehifadhi. Na wewe utakuja kuhifadhi na utawafahamisha watu, ikawa Qur'ani itabakia mpaka siku ya Kiyama, inawafundisha watu. Bali wajibu wako wewe, waqul rabbi zidni ilma, sema ewe Mola nizidishie elimu. Waqul rabbi zidni ilma, ya Muhammad udu Allah ta'ala, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, umwombe yeye akuzidishie ilmu. Mwambie waqul rabbi zidni ilma, kwa sababu wewe ujue kwamba lakana hadha al-amr, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anayefunzwa kila kitu na akawa anakijua hapo hapo, na alafu anambainishia Mwenyezi Mungu kwa wazi kabisa, na still omba tu kwa Mola wako zidi ilma. Sasa wewe binadamu usokuwa mtume utakuwa hali gani? Yeye kaambiwa hivyo zidi ilma. Kwa hivyo kama alivyosema sehemu nyingine, allamaka ma lam takun ta'lam wa allamaka ma lam takun ta'lam, amekufundisha ambayo ulikuwa huyajui. Wa kana fadlullahi alayka adhima, wa kana fadlullahi alayka adhima, fadla Mwenyezi Mungu juu yako ilikuwa ni adhima. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa kama ilivyokuja katika hadithi, kana idha sallam min salati subhi, akishatoa salamu katika salati ya subhi alikuwa akisema nini? Alikuwa akisema Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, na kuomba ya Rabu nipe ilmu yenye manufaa, wa amalan saliha, wa amalan salihan mutaqabbala, na nakuomba unijalie amali zangu ziwe njema zenye kutakabaliwa na wewe, zenye kukuridhisha kukubaliwa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kamfundisha, na kwa hivyo akawa naomba dua kama hizi, au kama dua nyingine alikuwa akiomba Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa, najikinga kwako na ilmu isiyofaa, wa qalbin la yakhsha, na najikinga kwako na moyo usiogopa, wa nafsin la tashba, na najikinga kwako na nafsi isiyoshiba, inataka tu, ina roho, wa da'watin la tusma, na najikinga kwako na dua ambayo isiyosikika, au la tustajab, isiyojibiwa na Mwenyezi Mungu. Na hivi ndivyo anavyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anavyo apply yale anofundishwa, anavyoamrishwa na akatekeleza. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.